Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, tunakushukuru kwa namna ya kipekee. Asante kwa upendo wako ambao Mungu umetujalia tunakaa ndani yake na kufurahi. Na uweza ni wako na mamlaka ni ya kwako, heshima ni za kwako, baraka ni za kwako. Na majira haya ambayo Bwana tunakuja mbele zako, utukufu ni wako na heshima zote ni za kwako Mungu uliye hai. Na kwa namna ya kipekee Bwana tunakushukuru kwa namna ambavyo unatulinda, unatutunza, unatuhifadhi. Na majira haya mazuri tunapokwenda kusikiliza neno lako, taji nguvu yako ya ziada Bwana ikapate kuwa katikati yetu. Lakini mbingu kwa ajili ya kuhubiri utukufu wa Bwana aliye hai, anga kwa ajili ya kutangaza kazi ya mikono ya Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, karibu na kuachia nafasi uweze kusema na watoto wa Mungu, uweze kusema na watoto wako kwa kadri na jinsi unavyopenda. Asante kwa sababu umesikia. Asante Bwana kwa sababu uko hapa. Mungu Baba, uwe pamoja na kinywa changu ili uweze kufanya yale yale ambayo Bwana umeyadhamiria, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunamshukuru Mungu kwamba tumepata tena nafasi majira haya ya jioni kwa ajili ya kusogea mbele za Bwana ili Mungu aendelee kusema nasi sawasawa na mapenzi yake. Na ni majira haya mazuri ambayo Mtakatifu wa Israeli amependa tuweze kuwa nayo, na tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba na hatuachi kuomba. Na nikuombe tu kwamba kadri unavyopata mafundisho haya, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba, kwa sababu ni kama mambo ambayo yanakuja kwa wakati. Kwa hakikisha unaingia mbele za Bwana unaomba kweli kweli, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na yuko pamoja na sisi na anatusaidia kwa ajili ya kusema nasi dakika zote na majira yote. Kwa make sure kadri unavyokuwa unaendelea kusikiliza, basi Mungu akujalie ili uendelee kuendelea kupata mafundisho mara kwa mara na kufuatilia mara kwa mara, na Mungu ni mwaminifu. Tunaendelea na lile somo letu. Tunaendelea na lile somo letu ambalo tumelianza hivi karibuni ama juzi. Tumelianza juzi na tukawa tunazungumza habari ya kuondoa ama kushughulikia agano la damu. Tukasema omba Mungu kushughulikia roho zinazofuatilia za kiagano la damu la kifamilia ambalo lipo na adui analitumia katika kukufuatilia wewe. Na hivyo vitu vinaweza vikasababisha ikafikia hatua ukaomba mpaka ukaona kabisa ni kama Mungu hakusikii, lakini Mungu anakusikia. Ila sema kuna namna ambayo unaweza ukawa hamupatani na Kristo sasa. Sasa leo tunaenda kushughulikia kila aina ya upinzani unaopata. Kuna kitu kinaitwa upinzani. Kuna kitu kinaitwa upinzani. Na upinzani ule unatokea tu baada ya kutengeneza agano la damu. Kisha kuwepo tu kitu cha namna hiyo, lazima upinzani unatokea. Yaani jiandae kuomba, kwa sababu asilimia kubwa leo tutakuwa na maombi. Asilimia kubwa leo tutakuwa na maombi. Kwa sababu ujue kuna mtu unaweza ukajikuta unapambana na upinzani ambao hata we mwenyewe hujui upinzani unatoka wapi. Na kuomba unakuwa umeshaomba na kuomba na kuomba, lakini haujui huu upinzani unatokea wapi. Hauelewi kwamba ni upinzani ambao unatokea wapi. Na kila unapojaribu kwenda, iwe kwenye mafanikio, iwe kwenye biashara, iwe kwenye shughuli zako za utafutaji, iwe ni kazini, ya unashangaa tu unapambana na upinzani. Na wale wana mandate ya kufuatilia kwa sababu wana mandate ya kufuatilia kwa sababu ya agano lililopo. Kwa zinatumwa roho zinaitwa roho za upinzani.
Zinatumwa roho zinaitwa roho za upinzani. Yaani ghafla tu unapambana na upinzani kushoto, unapambana na upinzani kulia. Yaani hakuna mahali ambako utaenda usikutane na upinzani. Iwe kwenye interview unashangaa tu tayari unapambana na upinzani. Yaani unapambana na upinzani ambao hata we mwenyewe tukikuuliza au hata we mwenyewe ukijiuliza kwamba huu upinzani unatoka wapi, huwezi kujua. Lakini unapambana tu na upinzani. Na kuna mtu huko hapo unanisikiliza, kila mahali unapokanyaga unapambana na upinzani. Kila mahali unapoenda unapambana na upinzani. Lakini wale wana nguvu, ujue. Wana nguvu ya kufuatilia kwa sababu lipo agano. Agano la tohara ambalo ndilo linalosababisha upinzani unasimama. Na ni muhimu sana ukiwa unajua hizi habari kwa sababu itakusaidia. Itakusaidia wewe kujua kabisa kwamba ninapambana na upinzani kwa sababu hii. Kwa sababu kuna mtu unaweza ukajikuta kabisa uelewi kwamba nini ambacho kinaendelea. Huko hapo unanisikiliza. Unaweza ukajikuta kabisa uelewi nini kinachoendelea. Lakini lipo agano la tohara ambalo limetoa roho hizo. Na ukumbuke jana tulikuwa tunashughulikia ile miungu, ile miungu, kukataa ile miungu ambayo umeweka nayo agano. Sasa leo tunaenda kushughulikia upinzani. Yaani ile miungu inaweza ikaamua tu inakuletea upinzani. Iwe kwenye ndoa unapambana na upinzani, kwenye mahusiano unapambana na upinzani, iwe kwenye biashara unapambana na upinzani ambao hata we mwenyewe hujui. Ngoja, yaani kuna mtu huko hapo unanisikiliza vizuri. Jinsi ulivyokuwa unaendesha biashara zako, ulikuwa huna upinzani wa aina yoyote, lakini ghafla tu umeshangaa upinzani unainuka. Haujui umetoka wapi. Na kuna mtu huko hapo unanisikiliza hapa, huko hapo unanisikiliza, kazini ulikuwa unaenda vizuri tu, shughuli zako zinaenda tu, unaenda tu na bosi mnaelewana vizuri tu, mnaenda, lakini ghafla umetokea upinzani. Hata wewe mwenyewe hujui upinzani huo umetoka wapi. Yaani even you don't know kwamba huu upinzani umetoka wapi. Na kuna mtu huko hapo unanisikiliza huko kanisani kwako, ghafla tu umetokea upinzani. Ni zile roho za familia, zile roho za agano lile la tohara. Oh, hivi kwani hukusikia jana? Haukusikia tulivyozungumza kwamba ile Mwanzo 17 ule mstari wa 11 anasema mtatairiwa nyama ya govi yenu. Angalia, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Kwa ni kitu ambacho adui anakuwa na kiplani. Alafu mstari wa 13 anasema mzaliwa wa nyumbani mwako na mzaliwa na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atailiwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu. Sasa agano hili kama linasimama kwenye mwili, angalia jinsi ambavyo mwili unavyokuletea upinzani. Ukienda kusali, mwili unaleta upinzani, unagoma. Yaani ghafla tunapata upinzani, hauelewi. Afadhali hata kazini unaweza ukasema kwamba bosi wako au mtu mnayefanya naye kazi anakuletea upinzani na kadhalika. Lakini hii ya kusali, nani anayekuzuia kusali? Ungekuwa kwamba upo unataka kusali unataka kusali labda kanisani, ungesema labda kanisani wananiletea upinzani. Lakini pia ingeweza labda kutokea ukapata hiyo issue labda labda unataka kuomba huko kazini, labda unataka kuomba, ungeweza kutuambia labda wanakuletea upinzani wapi? Kazini. Nani anakuletea upinzani? Maana yake kuna mtu anaweza akakuletea upinzani. Lakini uko nyumbani kwako unataka kusali wewe peke yako, ghafla hauwezi tena. Kuna watu hapa mimi wananipigia simu wananiambia kwamba mwalimu, kila nikitaka kufungua ile kitu, kila nikitaka kufungua maombi na kuja kujikuta na kuwa mzito. Huo ni upinzani, kwa sababu lile agano linakuwa katika mwili. Mstari wa 13 amesema agano langu litakuwa katika mwili wenu. Angalia mwili jinsi unavyokusumbua. Alafu anasemaje? Kuwa agano la milele. Kwa hiyo usitarajie kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikafanyika leo alafu kesho kikaisha. Hili ni jambo la milele, maanake ni kitu ambacho kinaendelevu, maanake ni kitu ambacho ni endelevu. Mpaka unapokutana na masomo kama haya ndio unaweza ukajua. Ndio maana jana mimi nimekwambia kwamba hii tulikwambia tunafagia. Yaani tunaenda, hatuachi, hatuchoki, hatukomi. Sijui umeelewa hayo maneno? Unisikilize. Hatuachi, hatutaacha na wala hatukomi na wala hatukati tamaa.
Tunaenda tunafagia. Yaani tunakwenda hapa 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 hapa, tunakwenda hatua kwa hatua mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Na nilikwambia kwamba kuna masomo sijayaachilia hapa, na kwenda kulingana na utaratibu wa Mungu ambao ananipa kwamba achilia hiki, achilia hiki, achilia hiki, achilia hiki, kidogo kidogo tunaenda na mpaka kieleweke. Kwa hiyo leo tunaenda kushughulikia upinzani wa kila aina unaopata. Wewe angalia hata kwenye ndoa yako, angalia kwenye ndoa, angalia kwenye mahusiano. Yaani kuna mtu huko hapa unanisikiliza, ulikuwa na mahusiano yako mazuri kabisa, mazuri mpaka wewe mwenyewe unaenjoy, mazuri, lakini ghafla tu from nowhere, wenyewe wanasema from nowhere, wenyewe wanasema umeinuka upinzani, haujui umetoka wapi. Mwenzako akununia tu, yaani upinzani umeinuka, hata hujui umetoka wapi. Upinzani umeinuka tu, agano liko kwenye mwili, na ndio tunaenda kushughulikia huo upinzani ambao unaupata. Ulikuwa unakaanga tu mandazi yako vizuri, wateja wanakuja. Unakaanga chapati zako tu vizuri, wateja wanakuja na wananunua na wanaenda, lakini ghafla tu upinzani umeinuka. Umeinuka tu upinzani, mtu anakuja anakuambia unatuchafulia mazingira. Aka leo nina miaka mingapi hapa nakaanga chapati, nakaanga mandazi, lakini leo eti ndio nachafulia mazingira? How? How? Kivipi? Hivi ni upinzani tu ambao adui anauinua. Ghafla tunakutana na upinzani. Uwe ndio kuna kupata na upinzani. Kwenye familia unapatana na upinzani. Yaani kuna watu wako hapa kwenye unanisikiliza hapa, lakini kwenye familia ya kwenu, yaani mlikuwa mnaenda vizuri, mnaonana vizuri, mnasalimiana vizuri, mnatembeana vizuri, lakini ghafla upinzani umeinuka. Kaka mkubwa amezua la kulizua. Yaani kaka mkubwa amelizua la kulizua, hakuna maelewano tena. Hakuna tena mapatano. Mlikuwa mnaenda tu vizuri, lakini ghafla mme amelizua la kulizua, hamna mapatano tena. Upinzani umeinuka. Umeinuka upinzani ambao hata we mwenyewe haujui upinzani huo unatoka wapi. Haujui huo upinzani unatoka wapi. Ni vitu vya muhimu sana, ni kitu cha muhimu sana kukiangalia. Cha muhimu sana. Cha muhimu sana. Na tunaenda kushughulikia, na ndio maana leo asilimia kubwa mimi nataka yawe maombi tu. Yawe ni maombi tu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amekuja. 15 ile Warumi 15 mstari wa 8. Anasema Yesu amefanyika kuwa mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya nani? Ya Mungu. Ukiona hivyo ujue kuna kweli ambayo sio ya Mungu, lakini agano limefanyika kwa kweli ambayo sio ya Mungu. Si kama unaona hivyo vitu, na vinakuletea upinzani. Wakuletea upinzani wa kushoto, kulia, upinzani. Yaani upinzani tu umekuja, hata wewe mwenyewe hujui, lakini upinzani tu umekuja. Upinzani upo mkubwa. Mimi ninapozungumza hapa, wewe mwenyewe unajua kwamba upinzani uko wapi. Wewe mwenyewe ndio unayejua. Mimi kazi yangu ni ndogo tu, kukutanguliza. Kukutanguliza. Kuna upinzani tu. Angalia, kuna mtu una mtoto mmoja, unanisikiliza hapa, lakini ulikuwa unazaa tu vizuri, lakini ghafla upinzani umeinuka. Kuzaa kumefunga. Hata wewe mwenyewe ukiulizwa kwamba kwa nini haujazaa tena, hauna majibu. Hauna majibu. Adui tu ameinua upinzani kutokana na ile agano ambalo lilitengenezeka. Upinzani umeinuka. Na ndio maana tunapokwenda kuomba, ndugu yangu, hakikisha unaomba. Hatuji kutembea hapa, tunakuja kuomba. Kazi yetu tuna moja tu ya kuomba. Ndio maana magrupu yetu yanahusiana na habari ya mafundisho haya pamoja na kuomba tu. Hatuendi na shughuli nyingine zozote. Huoni yakirusha mambo ya siasa, huoni yakirusha sijui nani kasema hivi, huoni yakirusha sijui nini hiki, sijui nani kafanya hivi, sijui mama ya nani, sijui nani. Tunaenda na mafundisho na maombi tu. Comment zije za mafundisho na maombi tu. Tumechoka, lazima tuvuke. Lazima tuvuke. Na Mungu anahitaji kutuvusha. Na ili tuweze kuvusha, lazima uwe unajua hizi habari. Uwe unajua hizi habari, alafu unaukataa huo upinzani. Ndio maana tunapokwenda kuomba leo, sio kwamba tunaenda kuomba kukataa upinzani wa kila aina ambao adui ameuzusha katika maisha yetu. Iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kanisani, iwe kwenye huduma, Angalia kwenye huduma yako, ulikuwa unaenda vizuri tu, ulikuwa unaenda vizuri tu, lakini ghafla upinzani umeinuka, ambao hata tukikuuliza, mtu akikuuliza upinzani unatoka wapi, wewe hujui. Kwenye kuomba ulikuwa unaomba vizuri tu. Nazungumza na watu hapa, Mungu anaongea na watu hapa. Ulikuwa unaomba vizuri tu, lakini ghafla upinzani umeinuka wa mwili. Mwili hautaki tena, mwili umechoka, hautaki. Kumbuka lile agano liko kwenye mwili, sijui ukasahau hiyo kitu. Agano la tohara liko kwenye mwili, kwa linafanyika kwenye mwili. Kwa kama linafanyika kwenye mwili, lazima mwili ukuletee upinzani. Angalia, ukishika Biblia huko chumbani kwako mwenyewe, hakuna mtu anakuzuia kusoma Biblia, lakini ghafla tu mwili hautaki. Hujanielewa? Ngoja ninyanyuke, labda unaweza ukanielewa. Nasema hivi, unaposoma Biblia, unapochukua Biblia kwa mfano, uko peke yako, ghafla mwili unainuka, nasema no, sitaki. Mwili unakataa tu, sitaki. Ukilazimisha, mwili unalala. Mwili unataka ulale, unakudirect, nenda kalale, nenda kalale, na unaenda unalala. Kwa nini? Kwa sababu mwili ndio umegoma. Yaani mwili umekupa upinzani. Yaani adui anaweza akaleta upinzani kutoka maeneo tofauti. Anaweza akaleta upinzani kutokea kwa mtu. Hilo agano hilo maana yake linainua tu upinzani kutokea kwa mtu. Lakini pia anaweza akainua upinzani kupitia kwenye mwili wako. Maana yake mwili wako unaleta upinzani. Unataka kuomba, mwili unagoma. Unaleta upinzani. Kumbuka agano litakuwa kwenye mwili. Kamata hilo neno. Kamata hilo neno. Mwanzo 17. Mwanzo 17 mstari wa 13. Anasema agano langu litakuwa katika mwili wenu. Alafu anasemaje? Kuwa agano la milele. Litakuwa kwenye mwili wenu kuwa agano la milele. Sijui kama unaelewa hicho kitu. Kwa ni agano ambalo linadili na mwili. Ni agano ambalo linatembea katika mwili. Alafu anasemaje? Kuwa agano la milele kwenye mwili. Unatembea, unataka kwenda kanisani, mwili unagoma, unakuletea upinzani. Lakini pia kuna mtu unaweza usipate upinzani kutoka kwa watu, kwa wafanyabiashara wenzio, usipate upinzani, lakini ukapata upinzani kwenye mwili. Nasema hivi, unaweza usipate upinzani kwa wafanyabiashara wenzako, kwa wafanyakazi wenzako, ukapata upinzani kutoka kwenye mwili. Yaani mwili ukakupa upinzani. Kivipi? Unajisikia tu mzito kwenda kufungua biashara. Okay, unajisikia tu mzito kumjibu mtu au mteja anapokuja kwenye biashara zako. Unajisikia tu mzito kumjibu. Sikia, hauna kiburi. Sijui kama unanielewa. Hauna kiburi wala nini. Lakini ghafla tu unajisikia huwezi kumjibu. Yaani hujisikii kumjibu. Sijui kama unanielewa. Hujisikii tu kumjibu. Unamjibu baada ya kuuliza uliza sana. Baada ya kuuliza uliza sana ndio unamjibu. Ni upinzani ambao umekuja kwenye mwili. Huwezi. Upinzani ambao adui ameinua kwenye mwili. Kwa nini? Kwa sababu ya lile agano la tohara ambalo limesimama kwenye mwili. Wewe ni namna gani, namna ambavyo unaweza ukaenda hata kuomba, hasa zaidi katika kuomba. Na kama unakumbuka niliwahi kukwambia hapa kwamba mimi kuna kipindi Mungu alinisemesha kitu. Akasema watu hawajafungwa maeneo mengi, watu wamefungwa kwenye kuomba tu. Yaani adui hataki uombe. Angalia haya, kwa mfano kwenye group hapa tumekwambia hivi, unatakiwa kusikiliza mafundisho. Mafundisho ni ya kusikiliza, alafu maombi ni ya kushiriki. Ni maneno mawili tofauti. Mafundisho ni ya kusikiliza, alafu maombi ni ya kushiriki. Lakini angalia kitu ambacho upinzani unavyoinuka kwenye mwili. Unafungua, unasikiliza, alafu unalala kitandani. Ukija kushtuka maombi yanaendelea. Sijajua kama umenielewa. Ni upinzani umeinuka. Upinzani unainuka wa maana. Upinzani unainuka. Na ndio maana unatakiwa kuingia kwenye maombi kujua kabisa kwamba Mungu ni kitu gani ambacho Bwana anakifanya au ni kitu gani ambacho Mungu anakitaka kukifanya. Ni muhimu sana kujua hivyo vitu, itakusaidia kwa ajili ya kuondoa upinzani, na ni muhimu sana kuondoa upinzani, na Mungu akutie nguvu sana. Na ndio maana tunapokwenda kuomba leo kwa ajili ya kuondoa upinzani, sijui yani nataka, yani kuna kitu nataka unielewe, kwa sababu kuna upinzani ambao unainuka hata wewe mwenyewe hujui upinzani unatoka wapi. Ulikuwa unaenda vizuri tu, lakini ghafla upinzani unainuka. Tukikuuliza huo upinzani umetoka wapi, uelewi. Upinzani umetoka wapi na wewe hujui. Nini kimetokea na wewe hujui. Unashangaa tu mwenzako amenuna, hataki kuongea. Ni upinzani tu umeinuka. Adui kainua tu upinzani. Na ndio maana nataka twende tukaombe kwa ajili ya kushughulikia huo upinzani. Unainuka kila mahali. Angalia, ulikuwa unaenda tu vizuri na usigero wako, unaenda vizuri tu, lakini ghafla upinzani umeinuka. Yaani kuna upinzani unainuka maeneo ambayo hata ukikuuliza wewe kwamba huo upinzani umeinuka inuka vipi, haujui. Hata wewe mwenyewe haujui ya kwamba huo upinzani unakuja vipi. Lakini ghafla tu upinzani unakuja. Unaenda kufanya interview unashangaa mnainuka wengi. Unashangaa wewe upo, lakini kuna upinzani umeinuka. Huyu hapana. Huyu hapana. Ni kazini, ulikuwa unatakiwa uende kwenye safari za kikazi. Adui anajua kuna pesa ilikuwa inaingia, lakini ghafla upinzani unainuka. Alafu watu wanakuletea taarifa, unajua ulipaswa uende wewe. Ulipaswa uende wewe, ulipaswa uende wewe, ulipaswa uende wewe. Nini kimetokea? Ghafla tu fulani akapinga. Yaani ghafla tu upinzani unainuka. Hebu tunapokwenda kuomba, alafu tunaisimamisha ile damu ya Yesu ili isimame yenyewe, kwa sababu sisi tumesimama ndani ya damu ya Yesu Kristo, kwenye agano la damu ya Yesu, kwenye agano la damu ya Yesu, ili ile damu itutetee. Ikitetea damu ya Yesu, ili damu ya Yesu ikutetee. Ili upinzani unapoinuka unakutana na damu ya Yesu, unarudi chini. Upinzani ukiinuka unakutana na damu ya Yesu, unarudi chini. Upinzani ukiinuka unakutana na damu ya Yesu, unarudi chini. Unahitaji kuomba ndugu yangu, unahitaji kuomba, unahitaji kuomba. Tofauti na hapo, adui anaweza akafanya vitu vya ajabu ajabu sana mpaka wewe mwenyewe ukashindwa kuelewa, mpaka wewe mwenyewe ukashindwa kuelewa. Kwa leo, jana tumekataa ile miungu, kwa leo tunakataa upinzani wowote ambao unainuka kutokana na lile agano la tohara au agano la ubikira, ndio tunakwenda kudili navyo. Na Mungu ni mwaminifu, yuko pamoja na sisi, hata tuacha na wala kutupungukia. Yuko pamoja nasi, yuko pamoja na sisi. Sio kama unanielewa ndugu yangu. Angalia tu jinsi ambavyo ulikuwa unaishi vizuri kazini kwako. Yeye anajaribu kuzungumza hapa ili nikutafakarishe, uone jinsi ambavyo adui ameinua upinzani hapa, anainua hapa, anainua hapa. Sikiliza, mlikuwa na watu tu vizuri kwenye jumuiya yenu vizuri tu, mmekaa tu vizuri kwenye jumuiya yenu vizuri tu, lakini ghafla tu upinzani unainuka. Haujui upinzani umetoka wapi. Kumbe adui amekuwekea upinzani kila mahali. Ameweka upinzani kwenye biashara, ameweka upinzani kwenye jumuiya, ameweka upinzani kwenye social, ameweka upinzani kila mahali, kwenye familia ameweka upinzani. Unashangaa tu ndugu zako hawakutaki tena. Unashangaa tu ndugu zako kila mmoja anakufyolea. Ukizungumza hili huyu anagoma, ukizungumza hili huyu anagoma, ukizungumza hili huyu anagoma, ukizungumza, upinzani unainuka. Hauheshimiki tena kama jinsi ulivyokuwa unaheshimika zamani. Sio kama unaelewa hiyo kitu. Upinzani umeinuka, hauheshimiki tena kwenye jamii kama jinsi ulivyokuwa unaheshimika zamani. Upinzani umeinuka na maneno ya upinzani yameinuka. Haujui ni nini. Mimi sijui kama unaelewa hii kauli, hivi vitu ambavyo unakwenda navyo leo. Upinzani unainuka kwa sababu ya lile agano, na wanainuka kimamlaka, wanainuka kimamlaka, wanainuka kimamlaka. Upinzani umeinuka. Kuna mtu anaenda kufanya interview, halafu kuna mtu anakuja anakuambia kwamba unajua hii kazi ulikuwa upate, hii kazi ulikuwa upate. Lakini ghafla tu aliinuka mtu akapinga.
Ai, hey. Nakwambia tunaenda kupeleka damu ya Yesu ili ile damu itutetee. Angalia jinsi ambavyo upinzani umeinuka kwenye ndoa yako. Mimi najaribu kukupa maeneo dondoo ndogo ndogo ili walau ujue namna ambavyo unatakiwa kudili. Wewe mwenyewe ndio unajua ya kwamba upinzani umetokea maeneo gani. Yaani wewe ndiye unayejua ya kwamba upinzani umetokea wapi. Upinzani wako uko wapi? Unapingwa kwenye nini? Kwa sababu kuna mahali ulikuwa upingwi. Kuna mahali ulikuwa ukiongea inatiki. Kuna mahali ulikuwa unaongea inatiki. Lakini ghafla upinzani umeinuka. Unapingwa kila sehemu. Kama vile ambavyo ulikuwa unaongea. Okay, ngoja labda niongee vizuri. Kuna mtu hapa unanisikiliza vizuri kabisa. Kabla ulikuwa unaongea kila kitu, chochote utakachoongea, iwe kwenye vikao vya harusi watu wanakubali, iwe ofisini watu wanakubali, iwe kwenye familia watu wanakubali, mpaka wewe mwenyewe unafurahi. Sasa vivyo hivyo imekuja vice versa. Umetokea upinzani kiasi cha kwamba ukiongea ofisini watu wanapinga, ukiongea kwenye vikao vya harusi watu wanapinga, ukiongea kwenye jumuiya watu wanapinga, ukiongea kwenye familia yako mpaka na watoto wanakupinga. Yaani mama anakupinga na watoto wanakupinga. Yaani unashangaa mtoto anainuka anasema, ah, mama hicho ulichoongea hapana bwana. Mimi sijui kama unanielewa. Tunaenda kushughulika na upinzani. Tunaenda kushughulika na upinzani. Tunaenda kushughulika na upinzani. Kaa tayari, nataka nikuingize kwenye maombi hapa. Pinzani wowote mahali popote. Na kuna mtu huko hapo unanisikiliza leo na ndio mara yako ya kwanza kusikiliza haya maombi. Ndio mara yako ya kwanza. Na umeungwa kwenye grupu muda mrefu tu, lakini ndio mara ya kwanza leo. Na una upinzani wa ajabu. Una upinzani wa ajabu, unapingwa kila sehemu. Kila sehemu unapingwa. Kila sehemu unapingwa. Oh, siku yako imefika. Siku yako ni leo. Siku yako ni leo. Hakikisha unaomba ili kuondoa huo upinzani ambao adui ameuleta kutokana na lile agano la tohara. Natamani nikuingize kwenye maombi saa hii. Na ukiingia kwenye maombi hakikisha unaomba. Hakikisha unaomba. Hakikisha unaomba. Omba na uombe kweli, sio masiara. Omba na uombe kweli, sio masiara. Nikikwambia peleka huo moto kwenye roho yoyote ya upinzani ambayo imeinuka, kwa sababu inaweza ikainuka mahali popote pale. Popote pale inaweza ikainuka. Inaweza ikainukia kanisani, unakuwa mzee wa kanisa, lakini roho inainuka tu. Ile roho ya upinzani inainuka. Unashangaa unapingwa na kila mmoja. Unashangaa unapingwa na huyu, unapingwa na huyu, unapingwa na huyu. Unashangaa unapingwa na kila mtu. Na kama unapingwa na kila mtu, uwe na uhakika adui amepandikiza roho sehemu. Yaani amepandikiza watu wake kwa ajili ya kukupinga. Amepandikiza watu wake kwa ajili ya kukupinga. Ukizungumza hili, kuna watu ambao wamepandikizwa hiyo roho kutokana na lile agano kwa ajili ya kukupinga tu. Hawana namna nyingine yoyote tofauti na kukupinga. Yaani wao ukizungumza, wao wapo rasmi kwa ajili ya kukupinga tu. Adui ameweka watu wake kwa ajili ya kukupinga. Hakuna mtu anayeweza kukubaliana kile kitu ambacho wewe unakisema. Wapo kwa ajili ya kukupinga tu. Hajalishi ni kwenye mahusiano, hajalishi ni kwenye uchumba, hajalishi ni kwenye nini, lakini adui ameweka roho ya kukupinga tu. Yaani wewe unatakiwa upingwe. Yaani sheria iliyoandikwa ni kwamba wewe upingwe. Iwe ni kwenye familia ni kwamba unatakiwa upingwe. Ni upinzani tu unainuka. Mpaka mwenyewe hujui ya kwamba nini ambacho kimefanyika. Mpaka mwenyewe hujui ya kwamba nini ambacho kipo. Lakini ghafla tu adui anakupinga. Ukipita huko anakupinga. Ukienda huko anakupinga. Ulikuwa unaagiza mizigo China. Ulikuwa unaagiza mizigo China. Ulikuwa unaagiza mizigo Dubai. Kule kule ulikokuwa unaagiza kule wamekupingia kule kule. Karabasaka ndarabasaka. Yaani ulikuwa unaagiza mzigo wako China, kule kule wamekupingia kule kule. Yaani adui kainukia kule kule. Mimi sijui kama unaelewa hivi vitu. Na ndio maana ni muhimu sana tunapokwenda kuingia kwenye maombi sasa hivi, hakikisha unaomba. Kwa sababu adui hana jambo, hana jema katika maisha yako. Na hakuna mahali atakutakia jema wewe. Hakuna mahali atakutakia jema. Kabisa nakwambia, hakuna mahali atakutakia jema. Always adui anahitaji maisha yako yaharibike siku zote.
Anahitaji maisha yako yaharibike, na Mungu hahitaji maisha yako kuharibika. Mungu anataka maisha yako yastawi kila wakati, anataka maisha yako yastawi, na ndio maana umeungwa pia kwenye hili group ili leo ukatae upinzani wowote ambao umeinuka, upinzani wowote ulioinuka mahali popote, upinzani wowote ulioinuka mahali popote. Nyanyuka tuombe, nyanyuka tuombe. Siwezi kuzungumza vyote, lakini wewe at least unajua ya kwamba wewe upinzani umenyanyuka wapi. At least unajua ya kwamba wewe upinzani umenyanyuka wapi, na unajua ya kwamba upinzani umenyanyuka sehemu gani, unaelewa. Tunaenda kukataa huo upinzani na hizo roho za kupinga na hiyo kupingwa kila sehemu, tunaenda kukataa. Jiandae, tunaenda kuingia kwenye maombi kwa ajili ya kukataa huo upinzani ambao upo, kwa ajili ya kukataa huo upinzani ambao upo. Sauti yangu inaweza sikuridhishe sana, lakini nafikiri umeshajua ni nini. Sina haja ya kuongea, tayari wewe unajua. Lakini cha msingi nimekupa introduction, alafu tuingie kwenye maombi ya muda mrefu kwa ajili ya kuondoa huo upinzani ambao upo. Kwa sababu haiwezekani wewe mtu ambaye ulikuwa unakubalika leo kila mtu anakukataa, kila mtu hataki tena kukusikia. Ulikuwa unaongea kilo moja. Okay, kuna mtu unanisikiliza hapa ni mkuu wa shule. Kuna mtu unanisikiliza hapa ni mkubwa wa sehemu. Ulikuwa unaongea watu wanakubaliana na wewe, ukizungumza watu wanafurahi, ukizungumza watu wanafurahi, lakini ghafla umetokea upinzani. Karabasakandarabakori. Ghafla tukimeinuka kikundi cha watu kinakupinga. Ghafla, ghafla. Lakini hao ndo hao ambao walikuwa wanakuchekea, ndo hao ambao mlikuwa mnaenda pamoja, lakini ghafla tu kimeinuka kikundi kinakupinga, kinapinga kila kitu cha kwako, kinapinga kila kitu cha kwako, kinapinga. Sema hili wao wanapinga, fanya hivi wao wanapinga, wanapinga tu kila mahali, wanapinga tu kila sehemu, wanapinga kila mahali, wanapinga kila sehemu. Na mimi nataka nikuingize kwenye maombi ndugu yangu, ili tuingie kwenye maombi kwa ajili ya na sisi. Na sasa leo na sisi tunaenda kupinga. Hey, tunaenda kupinga kupingwa. Oho, umenielewa? Tunaenda kupinga kupingwa. Kwa hiyo badala ya kupingwa tunakubalika. Alafu nisikilize, tunaenda kubadilisha kupingwa kuwa kukubalika. Tunaenda kubadilisha kupingwa alafu kuwa kukubalika. Sijui kama unanielewa vizuri. Sijui kama unanisikiliza mpendwa. Unanisikiliza sasa? Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako ambao ni wa kipekee. E Yesu, ninakushukuru kwa namna ya kipekee ambayo Bwana leo umesema nami kuhusiana na kupingwa. Lakini e Mungu, inawezekana kuna mlango nimefungua ambao umempa adui nafasi, na inawezekana pia alipita kwenye tohara, alipita kwenye ubikira, akaamua kutengeneza agano ambalo mpaka leo linanisumbua. E Yesu, naomba uingilie kati, naomba uingilie kati. Ninatubu dhambi zangu zote na uovu wangu wote na makosa yangu yote, yote niliyokutendea toka siku nilikozaliwa mpaka siku ya leo. E Yesu, naomba rehema zako, naomba rehema zako, naomba rehema zako. Hebu ita rehema za Mungu zije, ita rehema za Bwana. Rehema za Bwana ziko juu ya kazi zake, ndivyo alivyosema. Rehema za Bwana ziko juu ya kazi zake. Yes, rehema za Bwana ziko juu ya kazi zake. Kwa hiyo ita rehema za Bwana zisimame. Rehema za Bwana ndizo zinatakiwa kuingilia hapo. Ziingilie kati rehema za Bwana katika jina la Yesu. Hizo rehema za Bwana ziingilie kati. Nasema ziingilie kati rehema za Bwana kwa damu ya Yesu. Hizo rehema za Bwana ziingilie kati. Hebu ita rehema za Bwana. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Tumeanza kuomba hivyo. Usishangae. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. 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 Endelea kuomba kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili ya kuita rehema za Bwana. Hizo rehema za Bwana zifike, hizo rehema za Bwana zije, hizo rehema za Bwana zije, hizo rehema za Bwana zije, rehema za Bwana zije, rehema za Bwana zije katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hizo rehema za Bwana zije kwa damu ya Yesu. Hizo rehema za Bwana zije kwa damu ya Yesu. Hizo rehema za Bwana zije kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Nasema endelea kuomba. Ita rehema za Bwana, rehema ya Mungu ipite. Rehema za Bwana zikipita, kwa sababu rehema za Bwana zikija zinaondoa uovu wote, zinaondoa makosa yote, zinaondoa dhambi zote, lakini pia zinaponya magonjwa. Hizo rehema za Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ita hizo rehema za Bwana, ita rehema za Bwana, ita tu rehema za Bwana, wala usijiulize ulize maswali ya kwamba nini kinatokea. Wewe ita rehema za Bwana katika jina la Yesu. Ita tu rehema za Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Ita rehema za Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Hebu ita rehema za Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ita tu rehema za Bwana, mtu wa Mungu. Ita rehema za Bwana, ita rehema za Bwana, ita rehema za Bwana. Nasema ita rehema za Bwana kwa damu ya Yesu. Endelea kuita rehema za Bwana ili tuende tuondoe upinzani wa kila aina katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes, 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 yes. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, ili tukatae hizo roho ambazo zinakuja, ambazo zinaleta upinzani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kukataa huo upinzani, hebu kataa upinzani. Umeshapata haki ya kwenda mbele za Bwana. Umeshapata haki ya kwenda mbele za Bwana. Umeshapata haki ya kwenda mbele za Bwana. Hebu kataa upinzani kwa damu ya Yesu. Hebu kataa upinzani kwa damu ya Yesu. Upinzani unaoinuka mahali popote, upinzani unaokuja mahali popote, hebu kataa huo upinzani kwa damu ya Yesu. Upinzani ulioinuka kwenye ndoa yako, upinzani ulioinuka kwenye biashara, upinzani ulioinuka hapo kazini, hebu kataa upinzani kwa damu ya Yesu. Hebu kataa upinzani kwa damu ya Yesu. Hebu kataa upinzani kwa damu ya Yesu. Huo upinzani ulioinuka hapo, huo upinzani ulioinuka, umeinuka hapo kanisani, umeinuka kwenye huduma, umeinuka kwenye huduma, umeinuka kwenye huduma, huo upinzani wote, hebu kataa kwa damu ya Yesu, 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 kataa kwa damu ya Yesu. Hebu kataa huo upinzani, hebu kataa huo upinzani, hebu kataa huo upinzani. Endelea kukataa, kataa, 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 kataa. Kemea huo upinzani kwa jina la Yesu. Nasema kemea huo upinzani. Endelea kukemea upinzani huo. Endelea kukemea huo upinzani. Nasema kemea huo upinzani. Nasema kemea huo upinzani katika jina la Yesu. Nasema kemea huo upinzani katika jina la Yesu. Maanisha, maanisha, maanisha kwa damu ya Yesu. Maanisha kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Kataa huo upinzani kwa damu ya Yesu. Kataa huo upinzani kwa damu ya Yesu. Kataa huo upinzani kwa damu ya Yesu. Endelea kukataa upinzani kwa damu ya Yesu. Endelea kukataa upinzani kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kukataa upinzani, kataa upinzani. Endelea, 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 endelea. Endelea kataa upinzani katika jina la Yesu. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba ili ukataa upinzani. Endelea kuomba unakataa upinzani. Huo upinzani ulioinuka kazini. Hata wewe mwenyewe hujui ya kwamba upinzani umetoka wapi. Hata wewe mwenyewe hujui ya kwamba upinzani unatoka wapi. Hata wewe mwenyewe hujui ya kwamba upinzani unatoka wapi. Hebu kataa upinzani kwa damu ya Yesu. Hebu kataa upinzani kwa damu ya Yesu. Hebu kataa upinzani kwa damu ya Yesu. Wewe mwenyewe hujui ya kwamba upinzani umetoka wapi. Umetoka wapi hapa kazini? Kataa upinzani, nasema kataa. Kataa, kataa, kataa upinzani. Hebu kataa roho ya kupingwa. Kataa hiyo roho ya kupingwa. Hiyo roho ya kupingwa ikatae. Hiyo roho ya kupingwa ikatae. Nasema kataa hiyo roho. Nasema kataa hiyo roho. Nasema kataa hiyo roho. Hiyo roho ya kupingwa katika jina la Yesu. Kataa hiyo roho kwa damu ya Yesu. Kataa hiyo roho ya kupingwa. Kataa roho ya kupingwa. Hiyo roho ya kupingwa ikatae. Kataa hiyo roho, roho ya kupingwa, hiyo roho ya kupingwa ikatae kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya kupingwa ikatae katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nasema kataa hiyo roho ya kupingwa, kataa hiyo roho ya kupingwa. Unapingwa kila mahali. Umekuwa mtu wa kupingwa kila mahali. Umekuwa mtu wa kupingwa kila mahali. Unapingwa kila sehemu. Unapingwa ofisini kwako, unapingwa kazini kwako, unapingwa kwenye biashara, unapingwa kwenye familia, unapingwa kwenye mahusiano. Nasema kataa hiyo roho ya kupingwa. Kataa huo upinzani kwa damu ya Yesu. Kataa kwa damu ya Yesu. Nasema kataa huo upinzani. Kataa kwa damu ya Yesu. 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 Kataa huo upinzani kwa ndugu. Kataa huo upinzani wa ndugu. Kataa upinzani wa ndugu. Kataa upinzani wa ndugu. Huo upinzani wa ndugu kataa. Kataa kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba.
Endelea kuomba kwa damu ya Yesu, endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu, endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, unakataa wapinzani. Huo wapinzani ambao wameinuka, kataa kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, unakataa wapinzani katika jina la Yesu. Endelea kuomba mtu wa Mungu kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba mtu wa Mungu kwa damu ya Yesu. Nakataa upinzani. Hebu sema nakataa upinzani. Hebu sema nakataa kukataliwa katika jina la Yesu. Ninakataa kupingwa kwa damu ya Yesu. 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 Hebu kataa upinzani. Hebu kataa upinzani. Hebu kataa upinzani. Hebu kataa upinzani katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba na kuachana. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba. Endelea kuomba unakataa upinzani kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba unakataa upinzani kwa damu ya Yesu. Endelea kukataa upinzani katika jina la Yesu. Endelea kukataa upinzani, endelea kukataa. Hebu endelea kukataa upinzani mtu wa Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba unakataa upinzani. Hebu kataa kukataliwa, hiyo kataa. Kataa huo upinzani. Wewe mwenyewe ndio unajua ya kwamba upinzani umekutana na upinzani maeneo gani. Umekutana na upinzani maeneo gani? Wewe ndio mwenyewe ndio unajua ya kwamba upinzani umekataa maeneo gani. Umekutana na upinzani maeneo gani? Wewe mwenyewe unajua. Umekutana na upinzani kwenye huduma. Umekutana na upinzani kwenye huduma. Umekutana na upinzani kwenye kwaya. Umekutana na upinzani kwenye kuinjilisha. Umekutana na upinzani kwenye kusoma Biblia. Angalia upinzani mahali ulikotokea. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kukataa upinzani, endelea kukataa upinzani, endelea kukataa kupinzani. Hebu endelea kukataa upinzani, endelea kukataa upinzani. Wapinzani wa magonjwa kataa katika jina la Yesu. Wapinzani wa magonjwa kwa damu ya Yesu. Wapinzani wa magonjwa katika jina la Yesu. Wapinzani wa magonjwa kwa damu ya Yesu. Wapinzani wa magonjwa katika jina la Yesu. Wapinzani wa magonjwa, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, endelea kuomba katika jina la Yesu. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba, unakataa upinzani, endelea kuomba, unakataa upinzani, endelea kuomba, unakataa upinzani. Kataa upinzani, kataa upinzani, kataa upinzani, kataa upinzani, kataa upinzani, mtu wa Mungu, kataa upinzani, kataa upinzani, kataa upinzani, kataa upinzani. Endelea kukataa upinzani kwa damu ya Yesu. Yes, kataa upinzani, kataa upinzani na mapigano yote, kataa upinzani na mapigano yote. Kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu. Leo tunaomba kwa damu ya Yesu. Kataa upinzani huo katika jina la Yesu, ambao umetokana ile agano la tohara, ambao umetokana ile agano la tohara, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Yes. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba huku unakataa upinzani. Endelea kuomba unakataa upinzani mtu wa Mungu. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba. Endelea kuomba mtu wa Mungu katika jina la Yesu. Huku unakataa upinzani wote. Huku unakataa upinzani wote. Huku upinzani wote uliosimamishwa. Uliosimamishwa mahali popote. Uliosimamishwa mahali popote. Uliosimamishwa mahali popote. Haijalishi umesimamishwa wapi. Haijalishi ni kwenye ndoa yako. Haijalishi ni kwenye mahusiano. Haijalishi ni kwenye familia. Haijalishi upinzani umesimama wapi. Hebu endelea kugoma kwa damu ya Yesu. Endelea kukataa upinzani kwa damu ya Yesu. Endelea kukataa upinzani kwa damu ya Yesu. Endelea kukataa upinzani kwa damu ya Yesu. Hebu kataa, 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 kataa. Maanisha mtu wa Mungu. Maanisha, maanisha unakataa huo upinzani. Maanisha unakataa huo upinzani. Wewe mwenyewe unajua ya kwamba umepingwa, umepingwa kwenye nini? Umepingwa mpaka kwenye kuzaa. Oh, yani mimba, na nilikuwa nawasiliana na binti mmoja. Ananiambia muda wake wa kujifungua umepita. Maana yake una mimba lakini upinzani umetokea. Oh, kataa huo upinzani wa kutokuzaa. Kataa huo upinzani. Kataa huo upinzani wa kutokuzaa huo upinzani. Kataa huo upinzani wa kutokujifungua. Oh, kataa huo upinzani kwa damu ya Yesu. Nasema kataa upinzani katika jina la Yesu. Nasema kataa upinzani kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba. Endelea kuomba, unakataa upinzani. Yaani wewe fikiria unawekea upinzani kwenye kuzaa. Unawekea upinzani kwenye kujifungua. Unawekea upinzani kila mahali. Nasema kila mahali umewekea upinzani. Hiyo nguvu yako ya kuomba. Hiyo nguvu yako ya kuomba nakiona kama ni kidogo. Hebu omba, omba kwa sauti. Omba, ongeza sauti kuomba. Ongeza sauti, omba, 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 omba. Angalia jinsi ulivyopingwa. Umepingwa kwenye biashara mpaka umefunga. Umepingwa kwenye biashara mpaka umefunga. Umepingwa kwenye biashara mpaka umefungwa. Omba, kataa kupingwa kwa damu ya Yesu.
Kataa kupingwa kwa damu ya Yesu. Kataa upinzani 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 kwa damu ya Yesu. Kataa kupingwa katika jina la Yesu. Kataa kupingwa katika jina la Yesu. Hebu kataa upinzani, maanisha, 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 maanisha. Hapa sisi ni kuomba tu, maanisha. Kataa upinzani mahali popote ambako umepingwa. Hebu kataa kwa damu ya Yesu. Angalia jinsi ambavyo unapingwa kila mahali. Angalia jinsi ambavyo unapingwa kila mahali. Hebu kataa kupingwa kwa damu ya Yesu. Hebu kataa kupingwa kwa damu ya Yesu. Hebu ondoa upinzani, ondoa kwa damu ya Yesu. Tumia damu ya Yesu kuondoa upinzani. Tumia damu ya Yesu kuondoa upinzani. Tumia damu ya Yesu kuondoa upinzani. Tumia hiyo damu ya Yesu. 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 Tumia damu ya Yesu kwa damu ya Yesu. Yes. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba. Kataa wapinzani maanisha. Kataa wapinzani maanisha. Angalia jinsi unavyokutana na upinzani kutoka kwa mmeo. Angalia jinsi ambavyo unakutana na upinzani lakini kutoka kwa mume wako. Angalia upinzani unaopata kutoka kwa jamaa. Angalia upinzani unaopata katika jina la Yesu. Nasema kataa upinzani kwa damu ya Yesu. Yes, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, tuache. Endelea kuomba, usiache. Na roho usinyamaze kimya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Upinzani ni mwingi sana. Unapingwa kwenye mji, unapingwa kwenye familia, unapingwa kila mahali, na wewe mwenyewe ndio unajua ni mahali gani ambako unapingwa. Wewe mwenyewe ndio unajua ya kwamba unapingwa wapi. Nasema achilia damu ya Yesu. Nasema achilia damu ya Yesu mahali ambako unapingwa hapo. Nasema peleka hiyo damu ya Yesu ikakutetee. Nasema achilia hiyo damu ya Yesu ikakutetee. Nasema achilia damu ya Yesu ikakutetee. Nasema achilia hiyo damu ya Yesu iende. Ngoja hiyo damu ya Yesu iende kwa damu ya Yesu. Ngoja hiyo damu ya Yesu iende ikapigane. Ngoja hiyo damu ya Yesu ikapambane kwa damu ya Yesu. Ngoja hiyo damu ya Yesu ikapambane kwa damu ya Yesu. Ngoja hiyo damu ya Yesu ikapambane. Ngoja hiyo damu ya Yesu ikapambane. Ngoja hiyo damu ya Yesu ikakupambanie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu endelea kuomba. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Yes. Endelea kuomba. Omba, omba, omba kwa ujasiri. Omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri. Omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri. Omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri. Yes, omba kwa ujasiri mtu wa Mungu. Omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes, omba, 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 omba. Omba unakataa huo ujasiri. Omba, omba, omba unakataa huo kupingwa. Kataa kupingwa, kataa kupingwa. Hiyo hali ya kupingwa ipotee. Hiyo hali ya kupingwa iondoke. Oh, huko kupingwa kwenye mwili wako. Hebu nyunyiza damu ya Yesu ndani ya mwili wako. Nyunyiza hiyo damu ya Yesu kwenye mwili wako. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye mwili wako. Nasema achilia damu ya Yesu ndani ya mwili wako. Hiyo hali ya kupingwa iondoke. Hiyo hali ya upinzani ndani ya mwili wako iondoke. Kwa sababu hilo agano liko kwenye mwili wako. Kwa hiyo kataa hiyo hali ya kupingwa kwa damu ya Yesu. Kataa hiyo hali ya kupingwa kwenye mwili wako. Yaani kila ukitaka kufanya hili, mwili wako unagoma. Mwili wako unagoma, unasema hapana. Hebu kataa upinzani kutoka kwenye mwili wako. Kataa upinzani, kataa upinzani wako kwenye mwili. Kataa upinzani kwa damu ya Yesu. Wewe utiishe huo mwili kwenye msalaba wa Yesu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes, achilia damu ya Yesu. Peleka hiyo damu ya Yesu. Omba, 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 omba. Omba mtu wa Mungu, omba. Omba, omba, omba. Mimi naomba kwa step ili nikuachie wewe uombe. Ili usikie mafunuo ambayo Mungu anakupa. Ili usikie mafunuo ambayo Mungu anakupa. Usifikiri mimi nanyamaza kwa sababu nimeishiwa maneno. Mimi sinyamaza kwa sababu naishiwa maneno. No, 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 no. Mimi siishiwi maneno. Ila ninanyamaza ili kukuachia nafasi wewe upokee mafunuo kutoka kwa Bwana aliye hai. Kwa sababu sio kila kitu Mungu anapitisha kwangu. No, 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 no. Sio kila kitu Mungu atapitisha kwangu. Mungu atahitaji aseme na wewe moja kwa moja, ili ujue ya kwamba unakataa mapingamizi. Unayakataa kutoka wapi? Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kukataa katika jina la Yesu. Nasema endelea kukataa huo upinzani kwa damu ya Yesu. Nasema endelea kupinga, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa katika jina la Yesu, endelea kukataa, endelea kukataa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kupinga, endelea kukataa katika jina la Yesu. Kataa mapingamizi.
Yote, kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa kwa damu ya Yesu, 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 kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa kwa damu ya Yesu, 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 kataa kwa damu ya Yesu. Kataa kwa damu ya Yesu, kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa kwa damu ya Yesu, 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 kataa mapingamizi yote, kataa kukataliwa kote, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kupingwa kote, kataa kwa damu ya Yesu, kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa kwa damu ya Yesu, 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 kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa kwa damu ya Yesu, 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 kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa kupingwa kokote, kataa mapingamizi yote, kataa kwa damu ya Yesu, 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 kataa mapingamizi yote, kataa mapingamizi yote, kataa kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mtu wa Mungu. Nasema endelea kuomba. Ndio maana nimekwambia nilikuwa na nyamaza ili nikuachie mafunuo, ili Mungu akupe mafunuo, uisikie sauti ya Bwana. Endelea kukataa mapingamizi yote katika jina la Yesu. Endelea kukataa mapingamizi yote kwa damu ya Yesu. Hayo mapingamizi yanayotokea kaskazini yakatae, yarudishe kwa damu ya Yesu. Yakatae mapingamizi katika jina la Yesu. Haya yanatokea mashariki yote, kataa mapingamizi yote katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kukataa mapingamizi yote kwa damu ya Yesu. Endelea kukataa mapingamizi yote. Kataa mapingamizi, kataa mapingamizi. Nasema kataa mapingamizi kwa damu ya Yesu. Nasema kataa mapingamizi kwa damu ya Yesu. Hayo mapingamizi yakatae kwenye mwili wako. Hayo mapingamizi yakatae kutoka kwenye mwili wako. Hayo mapingamizi yakatae kwenye mwili wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu kataa hayo mapingamizi katika jina la Yesu. Nasema kataa kwa damu ya Yesu. Nasema kataa kwa damu ya Yesu. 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 Kataa hayo mapingamizi yote. Kataa hayo mapingamizi yote. Kataa hayo mapingamizi yote. Kataa kwa damu ya Yesu. Kataa kwa damu ya Yesu. Wewe ndio unajua yanatokea wapi. Wewe ndio unajua yanatokea wapi. Yanatokea hapo unajua wewe. Kataa kwa damu ya Yesu. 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 Sijui kama unanisikia wewe mama. Acha masiara, omba. Omba kwa damu ya Yesu. Basi omba, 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 omba. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba. Hayo mapingamizi yote yakuachie. Hayo mapingamizi yote yakuachie. Yakuachie pale kazini, yakuachie. Yakuachie kwenye biashara, yakuachie. Yakuachie kwenye ndoa yako, yakuachie. Wewe huoni kila unalolitemea linapingwa. Kila ukisema watu wanapinga. Hebu kataa kupingwa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu kataa mapingamizi yote. Endelea kuomba. Endelea kuomba mtu wa Mungu. Endelea kuomba kwa ajili ya kukataa mapingamizi yote. Kwa ajili ya kukataa mapingamizi yote. Kwa ajili ya kukataa mapingamizi yote. Kwa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu. Kataa hizo roho zinazoleta upinzani. Kataa hizo roho zinazoleta upinzani ndani yako. Kataa hizo roho zinazoleta upinzani kazini. Kataa hizo roho zinazoleta upinzani kwenye biashara. Kataa hizo roho zinazoleta upinzani kwenye jumuiya. Kataa hizo roho zinazoleta upinzani kwenye huduma. Kataa hizo roho zinazoleta upinzani hapa kazini. Katika jina la Yesu, kataa hizo roho. Nasema kataa hizo roho kwa damu ya Yesu. Yes, kataa. Kataa hizo roho. Ndio, kataa. Kataa hizo roho zinazoleta upinzani kwenye mwili. Zinazoleta upinzani kwenye mwili. Katika jina la Yesu.
Hizo roho zikatae zote. Nasema kataa hizo roho. Nasema kataa hizo roho, kataa hizo roho. Kataa hizo roho, kataa hizo roho. Kataa hizo roho, kataa hizo roho kwa damu ya Yesu. Nasema kataa hizo roho, ziamulishe zitoke. Ziondoe kwa damu ya Yesu. Toka chia, yes. Endelea kuomba. Toka chia. Ndio, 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 ndio. Endelea kukataa, endelea kukataa. Nasema zitoke hizo roho, ziachie. Nasema ziachie. Nasema ziachie hizo roho kwa damu ya Yesu. Nasema ziachie kwa damu ya Yesu, ziachie. Nasema ziachie kwa damu ya Yesu. Nasema katika jina la Yesu ziachie. Nasema achia. Achia kwa jina la Yesu, achia. Achia kwa jina la Yesu, achia. Yes. Ndio. Endelea kuomba. Endelea kuamuru ziachie, endelea kuamuru ziachie. Endelea kuamuru ziachie. Endelea kuamuru ziachie. Endelea kuamuru ziachie, endelea kuamuru ziachie. Endelea kuamuru ziachie, lazima zikuachie. Endelea kuamuru zikuachie. Endelea kuamuru zikuachie katika jina la Yesu. Nasema rejesha kukubaliwa. Rejesha, rejesha, rejesha. Rejesha kukubaliwa kazini. Rejesha kukubalika kazini. Kukubalika kwenye mahusiano. Rejesha, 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 rejesha. Rejesha, rejesha, rejesha. Rejesha kukubalika, rejesha. Rejesha kukubalika, rejesha. Rejesha kukubalika, rejesha. Rejesha kukubalika. Rejesha kukubalika. Rejesha kukubalika. Ukubalike kazini. Ukubalike kwenye biashara. Ukubalike kwenye tenda. Ukubalike kwenye interview. Ukubalike kwenye interview. Ukubalike kwenye biashara. Ukubalike kazini. Ukubalike kwa damu ya Yesu. Ukubalike kwa damu ya Yesu. Ukubalike kwa jina la Yesu. Ukubalike kwa damu ya Yesu. Nasema ukakubalike. Nasema ukakubalike. Ukubalike kazini. Ukubalike kwenye biashara. Biashara yako ikubalike. Hiyo kazi yako ikubalike. Huduma yako ikubalike. Angalia Paulo anasema, akanikubali na huduma yako. Huduma yako ikubalike. Ikubalike huduma yako. Ikubalike kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba. Endelea kuomba ukubalike. Rejesha kukubalika, ukubalike. Ubarike, ukubalike kila kona. Ukubalike kila kona kwa damu ya Yesu. Ukubalike kila kona kwa damu ya Yesu. Ukubalike kila kona kwa damu ya Yesu. Nasema omba ukakubalike. Nasema omba ukakubalike. Nasema omba ukakubalike. Ukubalike kila kona. Ukubalike kila kona. Ukubalike kwenye biashara. Biashara yako ikubalike. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba na kubalika. Endelea kuomba ukubalike, ukubalike. Rejesha, rejesha, rejesha. Rejesha kukubalika. Umekataa roho ya kukataliwa. Umekataa roho ya kupingwa. Rudisha roho ya kukubalika. Hiyo roho ya kukubalika ije. Ukubalike kila mahali. Ukubalike kaskazini. Ukubalike kusini yote. Ukubalike magharibi yote. Ukubalike magharibi yote. Ukubalike magharibi yote. Ukubalike mashariki yote. Ukubalike kaskazini yote. Ukubalike kusini yote. Ukubalike katika mbingu. Ukubalike katika nchi. Nyota zote zikubali. Huo mwezi ukubali katika jina la Yesu. Ukubalike katika jua. Ukubalike katika mwezi. Ukubalike katika nyota. Hiyo dobo Orioni, Kirimia, katika jina la Yesu. Hizo nyota kaskazi, makundi nyota yote katika jina la Yesu. Ukubalike na jeshi la mbinguni. Ukubalike kila sehemu. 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 Onyesha kukubalika. Rejesha kukubalika. Rejesha kukubalika. Rejesha kukubalika. Nakubalika, nakubalika. Nakubalika, nakubalika. Hebu sema nakubalika. Nakubalika kaskazini. Nakubalika kusini yote. Nakubalika Asia yote. Nakubalika Australia yote. Nakubalika Amerika Kusini. Nakubalika Amerika Kaskazini. Oh, Afrika yote. Oh, Afrika yote. Hiyo Tanzania yote. Oh, mashariki yote. Katika jina la Yesu. Katika nchi za mashariki nakubalika, nchi za kaskazini nakubalika, oh, nakubalika, nchi za kusini nakubalika, nchi za magharibi nakubalika, nchi za kaskazini nakubalika, nchi za magharibi nakubalika, nchi za Afrika nakubalika, nakubalika mahali pote, nakubalika pande zote za dunia katika jina la Yesu. Unakubalika pote, rejesha kubalika, rejesha kubalika, rejesha kubalika, rejesha kubalika. Ninakubalika Katoliki, nakubalika Katoliki, nakubalika Anglikana, nakubalika TAG, nakubalika Pentekoste, nakubalika KKT, nakubalika maeneo pote, nakubalika kwa maliwali, nakubalika maeneo pote, nakubalika kwa maliwali, nakubalika kwa maliwali, nakubalika kwa wazee wote, nakubalika kwa wazee wote, nakubalika kwa vijana wote, nakubalika na vijana wote, nakubalika na waliwali wote katika jina la Yesu. Ninakubalika pande zote, nakubalika kwa wafalme, nakubalika kwa wafalme, nakubalika kwa watu wote.
Ita kibali cha Esta, hicho kibali cha Esta. Hebu ita kibali kwa damu ya Yesu. Ita hivyo vibali vije. Hebu ita vibali vije. Hebu ita vibali vije. Hebu ita vibali vije. Hebu ita hivyo vibali katika jina la Yesu. Hebu ita vibali vije. Hivyo vibali vije kwa damu ya Yesu. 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 Hicho kibali. Hicho kibali kije. Hicho kibali kije. Kije kwa damu ya Yesu. Kije kwa damu ya Yesu. Kije kwa damu ya Yesu. Hicho kibali kije. Nasema hicho kibali kije kwa damu ya Yesu. Hicho kibali kije. Hicho kibali kije. Hicho kibali kije. Hicho kibali kije. Ita hicho kibali. Ita hicho kibali. Ita hicho kibali. Wewe kibali njoo kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ita hicho kibali. Ita hicho kibali. Hivyo vibali vije. Hicho kibali kikija, hakuna mara utakataliwa, hakuna mara utakataliwa, hakuna mara utakataliwa, hakuna mara utakataliwa. Hicho kibali kikija, hakuna mara utakataliwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hicho kibali kije, hicho kibali kije, oh, hicho kibali kije, kibali cha Asia, kibali cha Australia, kibali cha Amerika Kusini, kibali cha Amerika Kaskazini, oh, kibali cha Afrika, kibali cha Tanzania, mikoa ya kusini, mikoa ya kaskazini, mikoa ya magharibi, mikoa ya mashariki, mikoa pande zote, katika majimbo yote, katika majimbo yote, katika majimbo yote, majimbo ya mashariki, majimbo ya kaskazini, majimbo ya mashariki, majimbo ya kaskazini, majimbo ya kusini, majimbo ya magharibi, majimbo ya kusini, majimbo ya magharibi, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Yes. Endelea kuomba. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Nasema hicho kibali kije. Nasema hicho kibali kije. Ita hicho kibali kwa damu ya Yesu. Ita hicho kibali kije. Ita hicho kibali kije katika jina la Yesu. Nasema hicho kibali kije ukubaliwe na wafalme. Hicho kibali kije ukubaliwe na makuhani. Hicho kibali kije ukubaliwe na makuhani. Unaenda kukubaliwa na wafalme. Unakubaliwa na makuhani, unakubaliwa na wazee, unakubaliwa na vijana, unakubaliwa na watoto, unakubaliwa na waliwali na wanamwali katika jina la Yesu. Unakubaliwa na nyama kondeni, unakubaliwa na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Hicho kibali kuje, kije, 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 kije. Nasema kije. Hicho kinakuja. Yes, pokea kibali chako. Hicho kinakuja, hicho kinakuja. Pokea kibali chako kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba Mungu wangu. Muda wangu umeniishia katika jina la Yesu. Yes. Endelea kuomba hicho kibali kije. Ukubalike kila sehemu. Angalia jinsi ambavyo ulikuwa umeanza kupingwa kazini, lakini ukakubalike kwa damu ya Yesu. Yes. Angalia jinsi ambavyo unafanya shughuli zako, halafu watu wanapita tu. Nasema ukakubalika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes. Angalia jinsi ambavyo ulivyoanza kukataliwa kazini. Nasema ukakubalika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yes. Nasema ukakubalike tena, ukakubalike, ukakubalike. Yes. Asante Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Ukijisikia kuendelea kuomba, wewe endelea kuomba ili uite hicho kibali ambacho adui alikuwa ameshakiondoa, ambacho adui alikuwa ameshakiondoa, ambacho adui alikuwa ameshakiondoa. Ameleta roho ya upinzani ya kwamba ulikuwa unapingwa kila sehemu, ya kwamba ulikuwa unapingwa kila sehemu. Sasa umerudisha roho ya kukubalika. Sasa umerudisha roho ya kukubalika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Umerudisha roho ya kukubalika. Umerudisha roho ya kukubalika. Unaenda kukubalika kondeni, unaenda kukubalika kwenye milima, unaenda kukubalika kwenye maziwa, unakubalika katika nchi zote. Nenda kakubalike huko China, ukakubalike tena huko India.
Nenda ukakubalika kwenye masomo, hukukubalika kwenye interview, hukubalika hapa kazini kwenye interview, hukukubalika katika jina la Yesu. Hukubalika na wanafunzi wako, hukubalika na wafanyakazi wako, wale wote walioko chini yako wakakubalike. Nasema ukakubalika katika jina la Yesu. Nasema hiyo nyota yako ing'ae katika jina la Yesu, hiyo nyota yako ing'ae. Nasema ikang'ae tena hiyo nyota yako katika jina la Yesu. Nyunyiza damu ya Yesu, na nyunyiza damu ya Yesu kwenye nyota yako, hiyo nyota yako ikang'ae tena. Nasema inuka ukaangaze, nuru yako imekuijia. Oh, mataifa akakutumikie, na yote ambaye atakataa kukutumikia anakwenda kuangamia hakika. Oh, na wale watu wote waliokuwa nakutesa nakwambia watakuja na kukuinamia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na kwa sababu ulikuwa mtu wa kuchukiwa na hakuna aliyepita katikati yako wala kuja kukupa faraja. Oh, Bwana anasema anakufanya kuwa fahari ya milele, hapo unafurahia vizazi vingi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi huku unamshangilia. Haya mambo utaendelea kuyarudia na kuyarudia katika jina la Yesu kwa ajili ya kuondoa vipingamizi. Tunayarudia tena kesho ya maombi, tunayarudia tena kesho ya maombi, tunayaomba tena kesho ya maombi. Ufunuo uliopewa leo sio ufunuo utakaopewa kesho. Oh, sio ufunuo utakaopewa kesho. Kwa hiyo pamoja na kwamba kesho tunayarudia haya maombi, lakini ujue utapewa ufunuo mwingine. Au ndio itakuwa hii, itakuwa ni hii, lakini uwe na uhakika ya kwamba Mungu atakupa ufunuo mwingine. Kwa hiyo usije ukadharau ukasema ni maombi ya jana, au ndio ni ya leo, au ndio ni ya ile ile, au ndio itakuwa ya leo na tutairusha tena jana kesho. Lakini maombi, nataka nikwambie, Mungu atakupa mafunuo mengine katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Haleluya. Sauti yangu napiga nikutake radhi kwa sauti, lakini Mungu ni mwaminifu. Nimekuwa na huduma kama 3-4 mfululizo kuanzia jana jioni saa 9 nilikuwa na huduma, alafu usiku nikawa na mkesha mpaka saa 10, alafu nikawa na huduma ya vijana, nikaona na vijana, nikawa na huduma pale majira ya saa 4 au saa 5 ya leo, alafu na majira haya. Kwa nimekwenda mfululizo, ukiweka ile ya saa 9 jana, huduma ya saa 9, alafu nikaja saa 4 usiku, alafu nikaja kwa vijana, alafu na hii hapa, maana yake ni huduma 4 mfululizo bila kupumzika. Kwa lazima sauti unahitaji kuniombea na kuniombea na kuniombea zaidi katika jina la Yesu Kristo. Kesho nitakurushia linki ya YouTube. Kesho nakurushia linki ya YouTube. Nakurushia linki ya YouTube. Sikumbuki, sijui nitakurushia majira gani, lakini nitakurushia linki ya YouTube ili uweze kuingia, ili uweze kusubscribe. Nitakurushia linki ya YouTube. Kuna maneno fulani nitakuwa nayasema pale kama ya utangulizi, alafu Jumatatu utaingia live na nitakwambia muda. Nitakwambia muda. Kwenye YouTube utakuwa tunaendelea, huko kwenye magrupu tunaendelea mpaka kieleweke. Kwenye magrupu tunaendelea ya WhatsApp, huko kwenye YouTube tunaendelea. Kesho nakurushia linki kwenye YouTube. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu sana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Nikutakie usiku mwema wenye mafanikio makubwa. Amen.